Je, kuna shida tena Paradise? Inaonekana hivyo baada ya Zari the Boss Lady kuweka ujumbe mpya kwenye Snapchat. Bosi huyo wa Brooklyn City College ameandika, "Good morning family. This one is for the players. Are you the type of guy you will wish your daughter to date someday? Would you welcome a guy like yourself to date your daughter? #RandomThoughts." Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kuwa, habari za asubuhi family. Hii ni kwa ajili ya wazinzi. Wewe ni aina ya mwanaume ambaye ungependa binti yako aje kuwa na uhusiano naye siku moja? Utamkaribisha mwanaume kama wewe awe na uhusiano na binti yako? Zari akaendelea tena kusema, "Shout out to real men out there respecting themselves and being role models to their children, showing them what's wrong and right. To the real men playing parental roles in their kids' lives. To men who respect their families, you are the real MVP." Ni kuwa hongera kwa wanaume wa ukweli wanaojiheshimu na kuwa mifano kwa watoto wao kwa kuwaonesha kipi kibaya na kipi kizuri. Kwa wanaume wa kweli wanaotimiza wajibu wao kama wazazi katika maisha ya watoto wao. Kwa wanaume wanaoheshimu familia zao, nyie ni MVP wa ukweli. Sio jiwe lililotupwa gizani. Wengi wanaamini limemlenga mpenzi wake Diamond Platnumz. Mara hii si juzi tu alikuwa London na mahaba yalikuwa tele, kunani tena? Well, tetesi zilizovuma siku mbili hizi ni kuwa Diamond na Hamisa Mobetto walikutana Dubai. Kuna picha iliyosambaa mtandaoni ikiwaonyesha Diamond na meneja wake Salam wakiwa na msichana ambaye pia amepiga picha na Hamisa huko huko Dubai. Picha hiyo imewafanya watu waamini kuwa huenda kweli Hamisa na Diamond walikuwa pamoja Dubai. Diamond na Hamisa wana mtoto pamoja aitwaye